A mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know how to destroy it.
If you're really doing this, I want to help.
Good.
Good.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Leo tutakuwa na movie moja bora kabisa ndani ya ulimwengu wa Star Wars. Movie moja hivi inaitwa Rogue One: The Star Wars Story, na sababu kubwa ya kureview hii movie leo ni kwa sababu kuna TV show moja inaitwa ANDOR ambayo ina take place miaka 5 kabla ya movie hii ya Rogue One. So Rogue One inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mpya katika ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata review za TV show mbalimbali. So kama ulicheki review yangu ya episode ya kwanza ya Obi-Wan Kenobi, nilizungumzia kuhusu ulimwengu wa Star Wars. Nikasema ndani ya ulimwengu wa Star Wars kuna serikali inaitwa Galactic Empire ambayo ilikuwa inatawala ndani ya galaxy, na pia kulikuwa na waasi aka Rebel Alliance ambao kwa miaka mingi walikuwa wakipambana na hii serikali yenye mabavu. Na pia ndani ya galaxy kulikuwa na nguvu fulani za ajabu ambayo pia ilikuwa na pande mbili. Moja ni nguvu za mwanga na nyingine ni nguvu za giza. Sasa kuna viumbe ndani ya galaxy ambao walikuwa wanachukua nguvu zao kutoka kwenye nguvu za mwanga. Hawa viumbe sasa tulikuwa tunawaita Jedi, na wale ambao walikuwa wanachukua nguvu za giza tulikuwa tunawaita Sith. Na mara nyingi sasa Jedi walikuwa wanapambana upande wa waasi aka Rebels ambao walikuwa ni wananchi wa kawaida, na kwa upande mwingine sasa Sith walikuwa wanapambana upande wa Empire. So movie yetu ya Rogue One itahusu mapambano kati ya Rebels na Empire ndani ya galaxy. Sini ya kwanza kabisa inatupeleka kwenye sayari moja inaitwa Lamu, ambapo mwanasayansi mmoja anaitwa Galen Erso alikuwa amejificha na familia yake. Na Galactic Empire sasa walikuwa wanamtafuta kwa sababu huyu mwanasayansi ndiye alikuwa mtaalamu katika utafiti wa kutengeneza silaha ya maangamizi ambayo inaweza kuteketeza sayari yoyote ile, na hii silaha sasa ilikuwa inaitwa Death Star. Kwa bahati mbaya sasa wanajeshi wa Galactic Empire wanafanikiwa kumteka na kumuua mke wake, na kwa bahati nzuri mtoto wake wa kike anaitwa Jyn anafanikiwa kujificha. Na baadaye sasa muasi maarufu ndani ya ulimwengu wa Star Wars anaitwa Saw Gerrera anafanikiwa kumuokoa na kumlea Jyn. Na miaka 15 baadaye tunakutana na Jyn ambaye muda huo sasa alikuwa amekwisha kuwa mkubwa kabisa. Na baadaye sasa tunakutana na afisa wa upelelezi anaitwa Cassian ANDOR ambaye katika ishu za upelelezi anagundua kuwa Galactic Empire wanatengeneza silaha za maangamizi ambazo zinaweza kuangamiza sayari yoyote ile. Na mission sasa inakuwa ni jinsi gani ya kuzuia kutengenezwa kwa hii silaha ya maangamizi inayoitwa Death Star. Na baadaye tunaingia ndani ya mwezi unaitwa Jedha, ambapo tunakutana na piloti aliyekimbia jeshi la Galactic Empire kwa nia ya kusambaza habari za kutengenezwa kwa silaha za maangamizi. Na baadaye tunamuona Jyn hapa anaokolewa na waasi kutoka kwenye kempu ya kufanya kazi ngumu inayomilikiwa na Galactic Empire. Na nia yao kubwa sasa ya waasi ilikuwa kumtumia Jyn ambaye ni mtoto wa mwanasayansi Galen Erso kumtafuta baba yake Galen Erso, ambao kwa muda huo sasa ilikuwa inafahamika Galen Erso amegeuka wananchi na anatumika na Galactic Empire kutengeneza silaha inayoitwa Death Star. Na katika hii mission sasa waasi walikuwa wana mpango wa kumuua Galen Erso, wakiamini kuwa sasa kumuua Galen Erso kutazuia kutengenezwa kwa silaha nzito ya Death Star.
Ila kwa upande mwingine sasa Jyn alikuwa anaamini kuwa hii mission ya waasi ilikuwa kumuokoa baba yake na pia kuzuia kutengenezwa kwa silaha ya maangamizi inaitwa Death Star. Na baadaye sasa tunakutana na Saw Gerrera akiwa na huyu pilot ambaye alikuja hapa kutoa information kuhusu Death Star. Na hapa sasa anapelekwa kwenye kiumbe kimoja kinaitwa Bogalet, ambayo kiumbe sasa kilikuwa kina uwezo wa kujua mawazo ya mtu. So inamaanisha kiliweza kujua kama pilot wetu huyu anasema ukweli au anasema uongo. Na kwa upande mwingine sasa Galactic Empire walikuwa na mpango wa kutesti mitambo yao ya silaha za maangamizi aka Death Star. Je, wana mpango wa kutesti sehemu gani? Hii kitu tutajua baadaye. Na tunaona hapa ANDOR na Jyn wanaingia ndani ya mwezi mmoja unaitwa Jedha, ambao mwezi sasa ulikuwa na madini muhimu sana ambayo yalikuwa yanatumika kuendesha mitambo ya Death Star. Na ndani ya huo mwezi sasa pilot wetu huyu aliyetoroka alikuwa anatafutwa, na ndani ya huo mwezi wa Jedha tulikutana na mchizi mmoja anaitwa Chirrut Imwe, ambayo nafasi sasa inachezwa na mchizi mmoja anaitwa Donnie Yen. Na pia alikuwa na mchizi wake anaitwa Baze Malbus. Na Chirrut Imwe sasa alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu ndani ya galaxy, ingawa alikuwa si Jedi wala si Sith. Na hapa sasa ndani ya mji mkuu wa mwezi wa Jedha, waasi wanaoongozwa na Saw Gerrera waliamua kushambulia misafara ya maaskari wa Galactic Empire. Na hapa sasa tulipata kuona moja ya mapigano matamu sana ya Chirrut Imwe, ambaye ingawa alikuwa kipofu, ila kwa kutumia nguvu ya Galaxy aka Force aliweza kupambana na Stormtroopers ambao ni hawa maaskari wa Galactic Empire. Na ndani ya mwezi wa Jedha sasa Jyn anafanikiwa kukutana na Saw Gerrera. Na Saw Gerrera sasa aliamua kumuonesha Jyn message kutoka kwa baba yake ambayo ilikuwa inaelezea sababu za kuendelea kufanya kazi chini ya Galactic Empire katika utengenezaji wa Death Star. Ila akasema ingawa amefanikiwa kutengeneza Death Star, ila ameweka mlango wa uani ndani ya system ambayo waasi wanaweza kuitumia na kufanikiwa kuiteketeza Death Star kabla haijaleta maafa makubwa kwenye sayari nyingine. Na ili sasa waweze kujua sehemu ambayo ni dhaifu ndani ya Death Star, basi inabidi waingie kwenye sayari moja inaitwa Scarif kwa ajili ya kudukua data za Galactic Empire ambazo zitawapa ramani nzima jinsi gani ya kuidestroy hii silaha ya maangamizi aka Death Star. Na muda huo sasa Galactic Empire walipiga test ya Death Star ambayo iliamua kulipua huu mji mkuu wa mwezi wa Jedha. Na Saw Gerrera sasa aliamua kubaki nyuma na kuamua kufa na huu mwezi, akiamini kuwa muda wake ulikuwa umefika. Na hisini sasa ambayo mji mkuu wa Jedha ulikuwa unaangamizwa ni moja ya sini ya kuogofya sana ndani ya ulimwengu wa Star Wars. Na baadaye sasa Jyn, ANDOR na wenzake walielekea kwenye sayari moja inaitwa Eadu, ambayo ndani ya sayari ya Eadu sasa kulikuwa na senta ya utafiti ya mwanasayansi Galen Erso ambaye ni baba yake na Jyn, na wanafanikiwa kuingia ndani ya sayari ya Eadu. Ila sasa hakuna aliyekuwa anajua kuwa ANDOR alikuwa na plani za kumuua baba yake Jyn. Ila sasa kwa bahati nzuri Chirrut Imwe kwa sababu ya uwezo wake wa kusense force alitambua nguvu za giza zikimzunguka ANDOR na akamwambia Jyn, ANDOR yupo pale kwa ajili ya kufanya mauaji. Na hapa sasa Jyn alifahamu mission yote hii ya kuja Eadu ilikuwa ni ya kumuua baba yake ambaye ni mwanasayansi alitengeneza hii silaha ya maangamizi aka Death Star. Ila kwa bahati nzuri sasa ANDOR hakumuua Galen Erso, na hapa kulitokea mapigano makubwa sana kati ya waasi na wanajeshi hawa wa Galactic Empire. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya Jyn kukutana na baba yake ilikuwa too late. Alikuwa amejeruhiwa vibaya sana na Galen Erso alikufa kwenye mikono ya mwanae wa kike. Na baadaye sasa tunapata nafasi ya kumuona Darth Vader. Kumbuka nilimuelezea fresh Darth Vader katika review ya TV show ya Obi-Wan Kenobi, ambayo nikipata nafasi nitamalizia episode zote zilizobaki.
You cannot run, Obi-Wan.
Na baada ya Jyn sasa kukutana na waasi, aliamua kuwapa message baba yake kuhusu mpango wa kushambulia sehemu dhaifu ndani ya Death Star na kuiteketeza. Ila kwa bahati mbaya sasa huu mmoja wa waasi ulikataa katakata huu mpango wa Jyn kwenda kuiteketeza hii Death Star. Kutokana na hili sasa, timu ya watu wachache ikiwa na ANDOR pamoja na Jyn waliamua kwenda kwenye sayari ya Scarif ili kutafuta hii ramani ambayo itawezesha kuiteketeza Death Star. Na hii ndege yao sasa waliita Rogue One, na misheni yao sasa ilikuwa ni kuhakikisha wanaangamiza silaha ya maangamizi aka Death Star kwa kuupata mchoro wa system nzima. Na Hapa sasa walijigawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa na Jyn pamoja na ANDOR, ambao misheni yao sasa ilikuwa ni kuhakikisha wanapata huu mchoro wa Death Star, na kundi la pili lilikuwa na Chirrut Imwe, ambao kazi yao sasa ilikuwa ni kushambulia hawa wanajeshi wa Galactic Empire ili kufanya diversion na kuwaandaa wanajeshi wa Galactic Empire. Na hiki kipande sasa cha mwisho cha mapigano kati ya waasi na Galactic Empire kinaifanya hii movie ya Star Wars kuwa moja ya movie bora kabisa ndani ya ulimwengu wa Star Wars. Na wakati wa haya mapambano sasa, makao makuu ya waasi walipata information zote kuhusu kinachoendelea, na hiki kitu sasa kiliwastaajabisha sana na kuamua kutuma ndege za kivita pande za Scarif ili kuendeleza mapambano. Na kiumbe cha kwanza kufa kilikuwa ni roboti ya K2SO ambayo iliamua kujitoa mwanga ili Jyn na ANDOR wapate data za Death Star. Na wa pili kufa alikuwa Chirrut Imwe ambaye alikufa akiunga mawasiliano kati yao na jeshi la waasi kwa ajili ya kusafirisha data. Na baadaye sasa mchizi wake anaitwa Baze Malbus naye pia anafariki dunia. Na baadaye kidogo sasa pilot wetu huyu naye pia anafariki baada ya kulipuliwa na bomu alipojaribu kutoa information kwa waasi kuwa lazima waharibu ngao hii ya sayari ya Scarif ili kuwezesha mawasiliano ambayo yatasaidia kusafirisha data za mchoro mzima wa silaha za maangamizi aka Death Star. Na baadaye sasa ANDOR anafanikiwa kumuua Kremlin ambaye ni kamanda wa wanajeshi wa Galactic Empire. Na ANDOR na Jyn wanafanikiwa kutuma data za mchoro na plani za Death Star, ila kwa bahati mbaya sasa kwa wao ilikuwa too late. Galactic Empire waliamua kuangamiza sayari nzima ya Scarif akiwemo Jyn pamoja na ANDOR. Na wale wapenzi wa movie za Star Wars, hii ilikuwa ni bonge moja la sini la majonzi ambao watu wengi hatukutarajia, kufa kwa ANDOR pamoja na Jyn, bila kusahau sayari nzima ya Scarif. Na hapa sasa waasi wengine waliokimbia walisema msemo wetu maarufu ndani ya ulimwengu wa Star Wars, yani may the force be with you.
Force be with you.
May the Force be with you.
May the Force be with you.
Anakin, may the Force be with you.
May the Force be with you, Master.
May the Force be with you both.
May the Force be with
Na baadaye tunamwona Darth Vader akishambulia hizi spaceship za waasi, ila ilikuwa too late. Data za mchoro zilikuwa zishawafikia waasi, na baadaye tunakutana na Leia Organa akipokea hizi data kuhusu mchoro wa Death Star. Kumbuka kwa wale washikaji waliona review yangu ya Obi-Wan Kenobi, tulipata nafasi ya kumwona Leia Organa akiwa bado mtoto mdogo sana.
Leia, Leia, no! No!
Na hapa sasa baada ya Leia Organa kupokea mzigo wa data za silaha za maangamizi aka Death Star, alitamka kuwa mzigo huu wa data ni matumaini, au kwa lugha mashenzini inamaanisha hope. Na hii sasa ilikuwa ni reference ya movie inayofuata ya Star Wars, ambao kwa wale wazee wa Star Wars hii movie ni episode ya 4 ya Star Wars inayoitwa A New Hope, yani matumaini mapya, na ni movie baada ya episode ya 3 ya Star Wars inayoitwa The Revenge of the Sith. So kwa ujumla watu wengi sana walikufa akiwemo Jyn pamoja na ANDOR ili kuleta matumaini mapya kwa jeshi hili la waasi katika vita vyao dhidi ya Galactic Empire. Na kutokana na hili sasa, hii movie ya Rogue One Star Wars Story ni moja ya movie bora kabisa katika ulimwengu wa Star Wars. So hii TV show mpya ya ANDOR iliyotoka wiki hii inamuhusu ANDOR na maisha yake miaka 5 kabla ya matukio ya Rogue One. Yaani jinsi gani alivyobadilika kutoka kuwa mwizi hadi kuwa mtu muhimu sana katika jeshi la waasi katika vita vyao dhidi ya Galactic Empire. Je, vitu gani hasa vilitokea? So TV show ya ANDOR itakava season 2 zenye episode 12 kila season, na nitajitahidi kukava kila episode kila nipatavyo nafasi. Kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.